Nguvu ya kinywa. Mara nyingi nazungumza na watu nawaambia, sikiliza, tuna watu wengi wasiotupenda kwenye maisha. Tuna watu wengi ambao hawatutakii mema.
Mm.
Kabla yetu kuna watu walikuwako ambao hawakuwatakia wema wazazi wetu.
Mm, mm.
Hawakuwatakia mema wazazi wetu, walikuwa wanawatamkia mabaya.
Mm.
Tutaona watoto wako watafika wapi? Hata ujitambui mdogo tu, tayari mzazi wako ameshatamkiwa maneno.
Mhm. Yes.
Tutaona huyo mtoto atafikia wapi? Ataharibikiwa tu, kwani watoto wa ukoo wenu wote si tunawajua.
Mm. Eh.
Tayari kuna maneno yaliyozungumzwa kabla ya wewe kuwepo.
Yes.
Wakati uko katika mfumo wa mimba, tayari kuna maneno yalishazungumzwa.
Mm.
Nisikilize, maneno yote yaliyowahi kuzungumzwa kwa ajili yako, kama hujui namna ya kuyatangua, kama hujui namna ya kuyafuta, haya maneno ni uhai kamili.
Yeah.
Sikiliza, ngoja nikusomee kitu hapa. Nataka nikusomee kitu hapa ambacho kitakusaidia ili uelewe. Ukienda kusoma kwenye ile Yohana 6 mstari wa 63, Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Mm. Mm, mm. Mm.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Mm.
Now, alipoanza alisema roho ndiyo itiayo uzima, alafu anasema mwili haufai kitu.
Yes.
Kama kuna mtu aliwahi kuzungumza kitu, nisikilize, maneno yaliyozungumzwa ni roho ambayo inasubiri kupata mwili.
Haufai kitu. Mm, mm.
Na mwili huwa unakuja kwa imani. Sio kama unanielewa.
Mm.
Yaani ili kitu kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama, lazima pawe na imani.
Yes.
Pawe na imani ya kwamba hiki kitu lazima kitokee, lazima kitokee, lazima kitokee. So inawezekana katika kukua kwako au kabla hujazaliwa kuna maneno tayari yalishazungumzwa.
Ndio.
Na ni maneno ambayo yameshazungumzwa sio kwako, ila yazungumzwa labda kwa mzazi wako.
Mm.
Hauwezi kufanikiwa, watoto wako tutaona wataishia wapi. Ni vitu ambavyo vilishatamkwa. Ni maneno ambayo yanasubiri yapate mwili ili ya come to pass.
Ndio. Yeah.
Maandiko yanasema roho akafanyika mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Mm.
Tukaona utukufu wa Mungu kupitia neno ambalo lilikuwa roho hapo kabla.
Neno. Yes.
So mtu amezungumza maneno, ametamka maneno kwenye maisha yako, au alitamka labda kwa mzazi wako. Vitu alivyovitamka havina nguvu bado, lakini huko wakati ambapo vitapata nguvu ikiwa haujui kitu cha kufanya.
Kabisa.
Sikia, shetani is simpi credit, simpi sifa.
Mm.
Tuelewane vizuri, simpi sifa.
Mm.
Ni moja kati ya wale viumbe ambao walipata nafasi ya kukaa na kuufunika utukufu wa Mungu.
Mm.
Walikuwepo Edeni, bustani ya Mungu. Ezekiel 28, nenda kasome, anzia mstari wa kwanza shuka chini huko kote utaona.
Okay.
Alikuwa hapo kwenye Edeni, bustani ya Mungu. Alikuwa amepata nafasi ya kufunika. Alikuwa, maandiko yanasema ni kerubi aliyekuwa anafunika.
Mm. Yes.
Alikuwa ni kerubi afunikae. So ukikaa na Mungu utagundua kuna wisdom, kuna maarifa fulani ambayo lazima utayapata kwa sababu umekaa na Mungu.
Mm.
Now that wisdom that he got, ana uwezo wa kutumia ile wisdom kucorrupt mataifa, kuharibu akili na fahamu za mataifa.
Mm.
So kwa sababu jamaa alikaa kwenye ile nafasi ya kwenye uwepo wa Mungu, ana advantage ya kufahamu vitu ambavyo wanadamu wengi hawavijui.
Mm. Yeah.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Ana ufahamu wa kujua vitu gani ambavyo ana uwezo wa kuviachilia kwako ukaviamini na ukatembea navyo. So hana haraka, cha kwanza.
Yeah. Mm, mm, mm.
So kama kuna mtu alizungumza kwenu kwamba huwezi kupata fedha, huwezi kufanikiwa, hauwezi kuwa mtu yoyote yule kwenye ile eneo, kitu anachokifanya shetani, atatafuta watu ambao hawajaweza kuweka control tuseme kwenye vinywa vyao, watatumika kufikisha hiyo taarifa.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
So wataachilia kwa sababu hawajui nguvu ya kinywa, wataachilia haya maneno.
Mm.
Haya maneno yanapotamkwa yanaenda moja kwa moja kugusa hisia zako kwenye eneo ambalo una uwezo wa kuamini.
Mm. Mm.
Now, maneno yanapoachiliwa yanakuja kawaida tu, ni kama maneno ya kawaida.
Mm.
Yanaendelea kuzungumzwa, yanaendelea kuzungumzwa, yanaendelea kuzungumzwa, yanaendelea kuzungumzwa, yanaenda kuzunguka kwa sababu ni roho zinafuatilia.
Yes.
Maneno ni roho, yanaenda kufuatilia, ni kama yanamzunguka mtu. Ni kama yanamzunguka mtu, yanamzunguka mtu, yanamzunguka mtu. So yalipokuwa yanatamkwa mara ya kwanza ulikuwa uamini.
Mm.
Kadiri yanaendelea kutamkwa, unaenda unayaamini taratibu, taratibu, taratibu.
Yeah.
Wakati amehakikisha maneno yapo kwanza, kwa sababu lazima afate utaratibu.
Mm.
Anahakikisha maneno kwanza yapo ili aje ya kuaminisha hayo maneno yaliyotamkwa.
Mm.
Anaanza kufunga mazingira yako, anaanza kukuaminisha kile ambacho tayari kimeshatamkwa.
Yes.
Yesu alikuwa anazungumza vitu vingi sana. Alipokuwa anamaliza kuzungumza, anafanya ishara. Kwa nini alikuwa anafanya ishara? Alikuwa anafanya ishara ili kila alichokizungumza kipate kuaminiwa.
Yeah. Yeah.
So shetani maneno yanapozungumzwa, labda kuna mtu amekwambia nyie hamwezi kufanikiwa, ukoo wenu nyie ni maskini watupu na kila kitu, zinaanza ishara.
Mm. Mm.
Ishara zinapoanza kutokea ni pamoja na mtu kufukuzwa kazini.
Mm.
Unafukuzwa kazini, unatafuta kazi upati, nafika kipindi financial status ya kwako ni mbaya, uchumi wako ni mbovu. So kwa sababu uchumi wako ni mbovu, yale maneno yaliyozungumzwa yanarudi tena, kwa sababu ni roho, yanaanza kuzunguka tena kwenye mazingira yako.
Yanarudi. Mm.
Yanapozunguka kwenye mazingira yako, kinachotakiwa hapo kutokea ni wewe tu kuyaamini ili yaanze kutenda kazi.
Ili ianze kufanya kazi, yes.
So yanapoanza kutenda kazi, ndio unaanza kuona watu maisha yao yanaharibika kweli, kwa sababu haya maneno yalipoachiliwa ilikuwa ni mishale.
Mm.
Ni mishale ambayo kusudi lake ilikuwa ni kuharibu kile ambacho Mungu alipanda.
Mm.
Ilikuwa ni kuharibu kile ambacho Mungu alisema. Sikiliza, usichukulie poa maneno. Asitokee tu mtu kutoka huko anakuja kukwambia wewe una lolote wala una mahali utakako kwenda. Mwambie kwa jina la Yesu, ninajua Mungu alichoniambia na nitaenda.
Mm. Mm. Mm.
Chochote kile unachokisema lazima upangue, ili kusudi kwamba panapoachiliwa roho za kuharibu maisha yako, wewe pia unaachilia roho za kuhakikisha maisha yako lazima yatokee.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Yesu alikuwa anajua ya kwamba ni mwana wa Mungu, na alikuwa anajua ya kwamba ameandikiwa kufa, kupata mateso, na alikuwa anajua lazima atafufuka.
Mm. Yes.
Kwa nini alikuwa anawaambia wanafunzi wake? Kwa nini alikuwa anaachilia haya maneno kila wakati? Alikuwa anatamka haya maneno kila wakati.
Mm.
Atapata maneno, atapata mateso mengi, atasulubiwa, atakufa na siku ya tatu atafufuka.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anazungumza, anaachilia roho za uzima ili kusudi kwamba mauti itakapofika zile roho za uzima zizungumze uzima juu ya mwili wake.
Atafufuka. Ndio. Yes.
So unapokaa tu hivi kienyeji kienyeji, umekaa na unafikiria okay, kwa sababu wamesema ni maneno yao, wacha waseme, wakichoka watalala.
Yeah. No, no.
Hawawezi kuchoka, walichokizungumza ni roho kamili na haziwezi kulala.
Mm.
Ni neno kamili ambalo lilipozungumzwa lilikuwa ni roho ambayo inasubiri tu wakati wa manifestation.
Yeah. Mm-mm.
Ukiambiwa na mtu wewe ni maskini wa kutupa, usikubali. Hata kama ni kwenye mfano, mwambie mimi sio maskini wa kutupa, mimi ni tajiri.
Kabisa. Mm.
Mimi ni tajiri kwa sababu kile ambacho kimeandikwa, maandiko yanasema mimi nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Mimi sio mkia.
Yes.
So usiniletee mifano yako ya umaskini.
Mm.
Let me read something here for you. Let me just read it something here for you. Maandiko yanasema ukienda kusoma kwenye kitabu cha Methali 18 mstari wa 21, Methali 18 mstari wa 21, anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Mm. Yes. Yeah.
Sikiliza, ukienda kusoma kwenye Waefeso 4 mstari wa 29 anasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ina maana hata neema ina uwezo wa kutoka kwenye maneno ambayo mtu anayazungumza.
Yeah. Kwenye maneno, yes.
So akija mtu hapa akaanza kukutamkia maneno mabaya, uwe na uhakika ya kwamba haya maneno ni roho kamili, ni kama mbegu iliyopandwa, inasubiri tu wakati wa kunyunyuziwa ili yote itokee.
Mm, mm, mm.
Don't accept. Usikubali. Asitokee tu mtu anakwambia, hey, nimeona watoto wako, yani watoto wako watakuwa wa mwisho mpaka basi. Do not accept, kataa.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, nafuta kila neno, kila neno ambalo limetamkwa kinyume.
Jina la Yesu.
Ndio maana maandiko yanasema na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu utauhukumu wewe kuwa mkosa.
Mm, mm. Mm. Kuwa mkosa. Yeah.
Kwa nini wewe utauhukumu? Kwa sababu unapotoka, maneno yanapotoka katika kinywa au vinywa vya watu, wanapotoa kuhukumu, wanapotamka, ni roho kamili zinazosubiri manifestation.
Mm.
So usikae tu unasema oh, mimi waliniambia lakini nimewapuuzia tu. Hakunaga kupuuzia.
Hapana.
Kilichoachiliwa ni roho kamili. Hayakuwa maneno matupu. Yesu anasema haya maneno nayowaambia ni roho nayo ni uzima, kwa sababu maneno yake yalikuwa ni uzima, yamebeba uzima ndani yake. Anapokuja mtu ambaye ana kusudi la kuzimu, mtu ambaye ana kusudi ovu kwenye maisha yako, anapotamka neno, Wewe ndio ujui, lakini yeye anajua anachokitamka, anajua anachokifanya.
Mm. Anajua anachokifanya, yes.
Ana uwezo wa kukulaani leo, akakulaani kesho, kesho kutwa.
Mm.
Kila siku anaachilia roho nyingi zaidi ambazo zinakuja kuyazunguka na kuyazingira maisha yako ili kusudi kwamba hiki kitu kitokee.
Mm. Mm.
Wana wa Mungu, tumekuwa wazembe sana, tumekuwa wavivu.
Mm.
Maandiko yanasema kwenye ile Mithali 23 mstari wa 7, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Sawa, anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo. Nao namna gani unaanza kujiona kama sio kwa perception ya maneno uliyoyasikia?
Yeah.
Mfano, wewe sasa hivi unajiona mzuri, umekutana na mtu wa kwanza anakuambia, "Hey, mbona umeharibika hivyo?
Mm. Mm. Hii.
Mbona umevurugika? Yaani umekuwa na kitambi ghafla.
Mm. Mm.
Mwanamke gani anakuwa na kitambi?"
Mm.
Neno la kwanza, mbegu pandwa.
Yeah, yeah.
Akuja mwingine, vipi mbona ukuwa hivi? Siku hizi umekuwa maskini, hauko vile tena tulivyokuzoea.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani uchumi wako umepukutika kabisa, umerogwa na nani? Mbegu ya pili.
God. Mm.
Anakuja mtu mwingine anapanda kingine na kingine na kingine. Now, baada ya muda zile mbegu zote walizozipanda sio mbegu za kawaida, ni roho zinaingia ndani ya nafsi yako kupitia malango ya masikio.
Mm. Mm.
So unazibeba taratibu, unaanza hivi, ni kweli kweli hiki wanachokisema, hivi ni kweli? Unaanza kujiona katika namna hiyo. Nao kuna kitu kimoja cha ajabu sana nakiogopa.
Mm.
Kuna wakati nilikuwa nazungumza na mtu nikamwambia hivi, asilimia kubwa ya watu wanaoenda kujitazama kwenye vioo hawaendagi kujitazama kutazama wao wanaonekanaje, wanaenda kutazama kile ambacho watu wamewaambia.
Mm. Wao wanajiona, yes. Kile ambacho watu wamewaambia, yeah.
So unakuta mtu anasimama mbele ya kioo anasema hivi, ni kweli nimepungua?
Mhm.
No, kilichokupeleka pale ni maneno ya watu.
Mm. Mm. Yeah.
Mwingine anakuambia wewe mbona mashavu yameongezeka sana?
Mm.
So unaenda unaanza kujitazama katika mtazamo wa yale ambayo watu walikwambia.
Mm. Mm.
Now, kama watu wamekwambia hali yako ya kiuchumi imekuwa mbaya, yani mpaka unaonekana kabisa, mpaka ngozi yako imefubaa.
Mm. Imefubaa.
Ukienda kwenye kioo unaenda kuthibitisha roho, unaenda kuthibitisha neno lile lile.
Kufubaa, yeah.
Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So unapoenda kujitazama pale, unaenda kureflect kile ambacho tayari umeshajiona ndani yako, unaenda kutoa confirmation.
Ndivyo alivyo. Yes.
Now, kwa sababu umeshajiona hivyo, tukio linalofuata ni la wewe kupoteza.
Mm.
Hii ndio sababu unaonaga mtu anapigwa na ugonjwa, anapigwa na ugonjwa, akishapigwa na ugonjwa anasema mimi ni wakufa tu.
Kabisa.
Una confirm kile ambacho shetani tayari ameshaachilia.
Ai. Ameshaachilia, yeah.
Aliachilia mishale mingi, so silaha zikawa ni nyingi. Zilipoachiliwa silaha nyingi, ukazibeba, you began to believe them. Unaanza kuziamini zile silaha zilizoachiliwa. So unaanza kuita watu, jamani, niombeni, niitieni mchungaji aje. Ndio maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
So unasikia udhaifu ndani yako. Yeah? You begin to confirm what the devil is telling you. Kumbuka kitu kimoja, shetani ni mwongo.
Mm. Mm.
Don't believe whatever is telling you.
Mm.
Usiamini kile ambacho ibilisi anakwambia. Ndio maana aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, si ndio?
Kabisa. Mm.
Badilisha ili jiwe kuwa mkate.
Kwa mkate.
Kwa nini anaambiwa badilisha jiwe ili kuwa mkate kama wewe ni mwana wa Mungu? Na unaona Yesu ashughulike na hilo swala kwa sababu alijua wewe ni muongo.
Yeah.
You are trying to make me do the things that I know they are in my power. Yani shetani anajaribu kumwambia Yesu, badilisha kama wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Yo, najua mimi ni mwana wa Mungu.
Yes.
Sihitaji kufanya chochote ili kuprove kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Kupro, yeah.
I know. Kabla ya kuja hapa kwenye siku 40 za mfungo, kuna sauti ilishatangulia ya confirmation.
Mm.
Huyu ndio mwanangu wa pekee ninayependezwa naye. Hiyo peke yake inatosha.
Yeah. Yeah, tosha.
Hauhitaji wewe kuniambia badilisha jiwe kuwa mkate au mimi kufanya hicho kitu ili mimi niwe mwana wa Mungu.
Hapana.
So sometimes unakuta mtu huko kitandani.
Mm.
You see, that is the situation. It is just the situation. Hiyo situation isikufanye ukabadilisha kusudi la Mungu alilolikusudia kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Hii ndio sababu kuna maandiko yanayokutia moyo na nguvu na kuambia sema sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Mungu.
Sitakufa. Yes.
Kwa nini hutakufa bali utaishi?
Mm.
Kwa sababu iko kazi ya wewe kuyasimulia matendo makuu ya Mungu.
Ndiyo. Yeah.
So you don't believe whatever is telling you. Now, as long as shetani ameishajua kwamba kuna nguvu ya uzima na mauti katika kinywa chako, anajua okay, system na utaratibu wa kufanya ni nini. Tuanze kushughulika kwanza na mazingira ya ufahamu wako.
Na mazingira, yeah.
So utakuta unakaa, ndio maana maandiko yanasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, kwa sababu katika marafiki wengi shetani ana uwezo wa kupata nafasi ya kupenyeza watu.
Yeah.
Na ukiendelea kusoma hilo andiko anasema hivi, lakini yuko mtu ambaye rafiki ambaye anaweza kuambatana na mtu ambaye ni zaidi ya ndugu.
Kuambatana, yeah.
Huyu rafiki pengine kwa wakati mwingine ni kama maandiko yanakushauri, sikiliza, kama umeoa hauhitaji marafiki wengi zaidi ya mke wako.
Kabisa.
Kama umeolewa hauhitaji marafiki wengi zaidi ya mume wako.
Yeah.
Why? Because katika marafiki wengi kunao uangamivu. Hakuna best friend. Au ma best friend wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti. They cannot all be your best friend at once. No. Kwa nini Yesu alipoenda kusali alienda na wanafunzi watatu peke yake? Kachukua wewe na wewe na wewe, twendeni, na anao 12.
Yeah.
Na unaona kuna wakati mmoja alikuwa anamchukua mmoja tu, njoo Petro, njoo tuongee. Kwa nini anambia Petro nimekuombea ili ama? Kwa sababu katika wengi uko uharibifu, katika wengi kuna Yuda pia.
Yes.
So you don't hear everything from everyone. Huwezi kuwa unasikia maneno kutoka kwa kila mtu, kutoka kwa kila watu, ukategemea kuwa safe. No, you need to choose wisely what you hear. Lazima uchague vyema vitu unavyovisikia kutoka kwa watu. Ukiona una watu wengi sana kwenye maisha yako na unasikiliza, nilikuwa nazungumza na mtu leo jioni nikamwambia sikiliza, moja kati ya kitu ambacho kina cost especially dada zetu, mama zetu, ni kwenye engo ya kusikia. Ehe, amesemaje? Ehe, kwa hiyo ndio alivyosema, anatamani kusikia. Listen, mwanamke wa kwanza kilichofanya akaingia kwenye anguko ni kusikia, masikio, masikio.
Yeah. Nikusikia.
Mti ulikuwepo siku zote. She always used to see that tree. Lakini maandiko yanakwambia alipoutazama ule mti akauona wafaa kwa chakula, nao unapendeza macho. Wakati wote alikuwa anauangalia na anajua kuna neno ambalo linamzuia kula kwa sababu ule mti haufai kwa chakula.
Lina, yeah.
Alipouangalia kwa wakati huu, baada ya neno kuwa limepenya, akaona huu mti unafaa kwa chakula.
Unafaa.
The same way unaweza kuwa na mume wako, unaweza kuwa na rafiki yako, kwa sababu ya maneno you begin to see and look at them in another direction, another perspective. Ulikuwa na rafiki yako ni mwema sana, kwa sababu ya maneno kuna namna unaanza kumwangalia and that's it, you lose it.
Yeah.
Kuna watu ambao Mungu amewaachilia kwenye maisha yako kama marafiki tu ambao wana uwezo wa kukusaidia ili kusudi kwamba maisha yako na destiny yako isaidike. Lakini kwa sababu shetani anajua huyu mtu yule ndio rafiki yake, tunachotakiwa hapa ni kuleta confusion, uharibifu kati yao. Tukisha wa confuse tu, huyu destiny yake haiwezi kufanikiwa.
Yeah.
So anaruhusu hicho kitu, na wewe usivyojua kuna kitu umeruhusu, malango ya masikio umeyaweka wazi, unaruhusu vitu vinaanza kuingia kwa sababu una marafiki wengi.
Yes.
Unasikia kila eneo, kila mtu anayekuja kukwambia kitu you receive it, you take it. Shetani anatumiaga huo mlango kuharibu maisha ya watu, kuharibu destiny za watu. So what you believe, if what you believe has been created with the words that you hear, kwa sababu ya maneno unayoyasikia kutoka kwa watu, you are already dead.
Yeah.
Kabla ya mauti yako umeisha kufa. Kabla ya mauti yako, sikiza vizuri, kama kila unachokisikia kinatokana na watu waliokuzunguka kwa wingi wao, tayari umeshatengeneza mauti yako.
Kabisa.
Kwa sababu tunasikia vitu vingi, lakini katika kusikia hivi vitu, kwa nini tusitengeneze mazingira? Mtu yoyote yule kwenye maisha anatakiwa kutengeneza systems zitakazomsaidia kusikia vitu vya maana peke yake.
Yes.
Vilivyo vya ovyo, you don't need to hear them. Kuna wakati maandiko yanasema hivi, ukienda kusoma kwenye ile Zaburi moja, ni heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala akusimama katika nini?
Yeah.
Njia ya wakosaji. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Yeah. Yeah.
Ni heri mtu yule. Now, hauambiwi ya kwamba Mungu atakuchukia, because siku hizi vitu vingi watu wanasema, oh, kwani Mungu amechukia?
Hapana.
Kama Mungu ananipenda inatosha.
Yeah.
No, ni heri kwako, kwa sababu nje ya hicho kitakachotokea kwako ni uangamivu, kwa sababu tu uliketi barazani pa wenye mizaha, kwa sababu ulikuwa una deal na watu wa namna hiyo.
Ndio.
Now ukiongezea na swala la ulimi, kinywa chako kinasema nini? Unatamka nini kwa ajili ya maisha yako every day? I'm telling you, nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, sikiliza, siwezi amka asubuhi na nikaanza kujitamkia situation nilionayo wakati huo.
Yeah.
Never, never. Wakati mwingine hata huwa ninaweza kuangalia na nikaona nina pesa, nitatamka pesa zaidi.
Kuna wakati mwingine naweza kuona amani nikatamka amani zaidi. Because I need to plant something for my future. Lazima nizungumze kitu kizuri, lazima nizungumze kitu chema kwa ajili ya kesho yangu. Lazima nizungumze, haijalishi situation nilionayo. Kuna watu unaweza kuamka tu asubuhi unaangalia mkate upo, chakula na nini and everything, then you relax. Now, kuna maneno mengi, kuna watu wengi wakina Balaam wameshaletwa kwa ajili ya kukulaani. But you have not spoken any blessings in your life.
Yes.
Haujatamka baraka yoyote kwenye maisha yako. Now, hizi laana zinazotoka, nini kinazuia? Unajua Balaam alimwambia yule jamaa, alimwambia Balak, I think, yeah? Balaam alimwambia hivi, siwezi kuwalaani watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Kuna maneno ya baraka yameshatangulia. Kwa hiyo laana ikija haina nafasi kwa sababu kuna maneno ya baraka yametangulia.
Yeah. I know. Yeah.
So you see, huwezi kuja tu kwenye maisha ya mtu kaanza kumlaani kama yeye mwenyewe anajitamkia baraka. But ni rahisi sana maneno yako ya laana kukamata kwenye ili eneo la huyu mtu kwa sababu tayari yeye mwenyewe hana kitu anachokifanya. You're just waking up in the morning, leo bwana ngoja nikajifanya napambana. Unaenda unahangaika na maisha, you are struggling, unaangalia ugumu unatokana na nini? Kuna roho zimeshatangulia. Nao nitakwambia jinsi ambavyo hivi vitu vinaletwa kama systems kwenye maisha yako so that they begin to manifest, ili vianze kutokea. Kinachotokea ni kwamba haya maneno yakishatokea, kuna watu wanakulaani. Utasikia yule kaka simpendi, yule mtu yani hawezi kwenda popote, nimeona kaanzisha biashara yake, anafikiri yeye ndio wa kwanza. Ni vitu vinatamkwa. Wakati hivi vitu vinatamkwa katika ulimwengu wa kiroho, ni roho ambazo zinakuja kuyazunguka maisha yako kuhakikisha kwamba biashara yako, chochote kile unachokifanya, kama ni ndoa yako, haidumu.
Yeah.
Vinapokuwa vimetamkwa, ili vikufikie, wanahitaji rafiki mjinga au mpumbavu ambaye yuko karibu na wewe ili akuletea haya maneno. Yakishaletwa, unatakiwa kuyaamini. Ukishayaamini, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
That's it. Sikiliza, you know the way it works. That's how it works. Maneno yametamkwa na watu usiowajua, kwa sababu wewe una maadui wengi, huwajui. So wametamka maneno waliyoyatamka. Walipotamka maneno waliyoyatamka, you took those words were just hanging. Ni maneno tu yalikuwa yanazunguka. Anatafutwa messenger, mleta taarifa, anayabeba, analeta. Umesikia wanavyokusema. Na wewe ulivyokuwa mweu unasema wananisemaje? Unasikia. Ukishasikia, nao shetani ana eneo la kuanzia. Tayari umempa mtaji kwa sababu umeshayapokea.
Yeah.
Ulipoyapokea hakuna kitu chochote ulichokisema. Ukusema nakataa, ukusema whatever they are saying, let it go to hell. Iende kuzimu kwa jina la Yesu. Ukusema hiyo kitu.
Yeah.
Ukasema kumbe ndio wanavyosema. Yaani watu wana chuki. You took it. Baada ya kuichukua hiyo, shetani kwa sababu tayari ameshapata hiyo nafasi, anaenda kumanipulate mazingira. Sikiliza wewe. Shetani aliweza kumanipulate upepo. Alienda kuzunguka akatikisa bahari. Chombo ambacho Yesu alikuwa amelala kikaanza kutikiswa na mawimbi na kila kitu. Anashindwa kutikisa biashara yako. So anakuja kutikisa biashara yako. Anapotikisa biashara yako, kwa sababu kuna maneno yalishatangulia kwamba biashara yako haitaenda kokote, unaanza kuamini. Simple as that. You begin to believe. Unaanza kuamini. Na ulivyo mwenda wazimu zaidi, you begin to confess back. Unaanza kurudia kile kile kilichosemwa. Mimi naona kama biashara itanishinda. It is true, itakushinda.
Yeah.
Kwa sababu ulichokizungumza hakitoki katika kinywa cha Mungu. Unazungumza vitu vinavyotoka kwenye hisia, eneo ambalo shetani anayo nafasi ya kuharibu. Sikiliza, shetani hawezi kuharibu roho, kwa sababu katika roho wewe ni mmoja na Kristo. Mmeungwa, it is one with Christ. Anaenda kumanipulate kwenye eneo la nafsi yako ambako kuna hisia. So akihakikisha tu hisia zako zinasikia ni kama umeshindwa kila kitu, you begin to confess. Unaanza kutamka katika ulimwengu wa mwili, kwa biashara imenishinda, mambo yataharibika, mimi nimeshashindwa, ndio hivyo, nimejaribu bwana, ndio hivyo bwana, naona tu hapa nitarudisha hii frame. And that is what will happen. Ndio kitu kitakachotokea. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Once you know these things, you will begin to speak positive. Anakuja mtu analeta taarifa mbaya. Hey, I say vipi, naona hali yako inazidi tu kuwa mbaya.
Aya.
Sina hali mbaya. This whatever this that you see, hiki unachokiona hapa sio cha kwangu.
Yeah.
Huu ni uongo wa shetani.
Yes.
I am not in bad mood.
Yes.
I am not failing. There is no failure in my life. Oh, tumeona bwana, hali yako bwana, una hali ngumu siku hizi na nini, nasikia nisikilize. You don't know what you're saying.
Hiki unachokiona, wakati mwingine waambie tu ukweli. Ukikuta sina chakula ni kwa sababu nimefunga, sio kwa sababu sina hela. Even if that money is not there. Even if that money is not there, nayo imani, nao uhakika wa mambo ninayoyatarajia. So as long as I know Mungu aliniambia hata nitakapopita kwenye moto atakuwa pamoja na mimi. I believe that.
Yes.
Nao uhakika juu ya kile ambacho Mungu amesema, and that is the deposit. Tayari hiyo ni kitu ambacho nakiamini na kibeba, and that is what will become. So I cannot live my life speaking back what the enemies are saying. Siwezi kutamka kile ambacho, ndio maana maandiko nasema waliokombolewa na Bwana na waseme. Aliyekombolewa na Bwana anasema nimekombolewa, nimekombolewa. I need to echo back what God has spoken.
Yes.
Kile ambacho Mungu amekizungumza lazima nikiecho, lazima nizungumze hicho.
Yeah.
So hata kama najiona oh, bado kuna matatizo, bado kuna shida, nitazungumza nimekombolewa, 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 and that's it.
Yeah. Yes.
Maisha yangu hayawezi kubaki chini eti kwa sababu situation yangu inaonekana kuwa ya chini. No, no, no. Nayo nguvu katika kinywa changu ya kutamka vitu na let me read something for you and we finish.
Yeah.
Let me read something for you here and then we finish. Ukienda kusoma Waebrania 11 mstari wa 3, this is what the Lord is saying. Anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. I repeat what God has spoken. Narudia kitu ambacho Mungu amekisema ili kusudi kwamba kiumbike, kwa sababu alichokitamka Mungu kilikuwa ni roho, ni neno, ni roho. So natamka sawa sawa na neno lako ya kwamba vilivyo dhahiri havikufanyika kwa vilivyo dhahiri. So vile tunavyoviona havikufanyika kwa vinavyoonekana. So nitatamka kile kisichoonekana ambacho ni neno la Mungu ili kusudi kwamba kitokee, kiwe kwenye maisha yangu.
Yes. Yeah.
Stop saying the nonsense in your life. Like, oh, mi maisha yangu bwana sijui hata iko. I know what my life is. Anasema anayajua mawazo anayoniwazia ni kunipatia tumaini katika siku zangu za mwisho. So whatever you are seeing right now, that is just a picture.
Yeah.
That is not the reality. The reality is what God has spoken.
God.
Kile ambacho Mungu amesema, that is the reality.
Yes.
Amen. May God bless you, the one you're watching. Mungu akubariki wewe unayeangalia, akutie nguvu, akusaidie.
Amen.
Whatever word that is coming your way.
Amen.
Kila neno linalozungumzwa baya, ovu.
Yes.
Oh, zungumza wewe pia. Tamka neno. Wakati wanatamka, wewe pia tamka.
Yes.
Wanaposema oh, I say umerogwa, waambie hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo.
Yes.
Haiko hiyo kitu. Tamka kitu kwa ajili ya, ili wakati yale maneno yanatoka, mwisho wa siku wachawi wenyewe wanaambiana, listen, hatuwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana.
Yes.
May God bless you.
Amen.
Amen.